Kuomba. Rehema zako ni pana, uaminifu wako umetukuka. Ni ombi letu e Bwana Jumatano ya leo, kama ulivyotuwekea wakfu ili wiki zima, ukatuhudumie, ukatupe e Bwana, ukatumegee, ukatupe kwa kadri e Mungu wa mbinguni, ukiangalia uhitaji wa roho zetu. Neema yako ni kubwa e Bwana, haiangalii mipaka ya imani zetu. Inawezekana hatuna imani ya lolote tunaloliomba, lakini wewe Mungu unatupa e Bwana bure kabisa. Tunakuomba e Bwana, kwa kuwa rehema zako ni kubwa kuliko imani, utukadirie sasa na fadhili zako e Mungu Mwenyezi, katika Kristo Bwana wetu, amen. Naomba watu wa Mungu tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni siku yetu ya tatu na ikiwa ni zamu ya tano ya somo letu linalosema matumizi ya ulimi. Matumizi ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niongee tu kidogo summary. Mstari wetu wa moyo ni ile Yakobo ule mlango wa 3, mstari ule wa 5 na mstari wa 8. Yakobo ule mlango wa 3 mstari ule wa 5 na wa 8. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Na ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi uliowekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Ule mstari wa 8 anasema, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi. Tulishazungumza tangu mwanzo siku ya Jumatatu, tulishazungumza tangu asubuhi kwamba Mungu alikuwa na uumbaji wa aina kuu mbili, ni haipingiki, na tumeiona katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza. Ni uumbaji wa Mungu, alikuwa anatamka vitu vinatokea. Lakini katika ule mlango wa pili tunakutana na uumbaji wa Mungu. Mungu anachukua udongo anafinyanga kwa njia ya vitendo. Kwa hiyo tulivyotoka hapo, Mungu, kwa sababu katika Mwanzo 1:26 sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu akatukabidhi na sisi tuendeleze uumbaji. Tuendeleze uumbaji wa maneno kwa kutamka, na tuendeleze uumbaji kwa njia ya kufinyanga. Mungu alivyoumba dunia mwanzo ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo tumekubali kwamba sisi wanadamu tunatamka, na ndio maana katika huu mstari wa 9 Biblia inatuambia kwa ulimi tunamhimidi Bwana. Manake tunaumba utukufu wa Mungu, tunasema sifa za Mungu, tunatamka. Lakini pia tumepewa mikono na viungo mbalimbali, tunaendeleza uumbaji kwa njia ya vitendo. Tumeona tuna majengo makubwa, tuna vitu mbalimbali, tuna mabenchi, hii madhabahu ni watu wametengeneza kwa mikono. Dunia haikuwa na kanisa hivi Mungu alivyoliumba mwanzoni dunia. Kwa hiyo ni watu wameendeleza ule uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakubali. Na jana jioni, tangu asubuhi na jioni, tukawa tunashughulikia katika ulimi, na ulimi tulizungumza kwamba ulimi unatoa hukumu. Kuna vitu tunaviongea baadaye vinakuja kutuhukumu, vinatusuta, vinatukwamisha. Na tuliangalia katika kile kitabu cha Hesabu 12 kwamba ulimi wa Miriam kwa kumzungumza mdogo wao Musa, tunaona kwamba kwa kumzungumza kule, adhabu iliyotolewa kwanza, Miriam alipewa adhabu ya kukaa nje ya hema, manake kukaa nje ya uwepo wa Bwana siku 7. Lakini pia pamoja yeye ametoka nje ya hema siku 7, Biblia inatuambia na makutano, watu wapatao milioni 3 na pointi hawakutembea siku 7, ni kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, ulimi wa mtu mmoja.
Na pia tulichimba tukakuta kumbe hata kwenye kabila zetu kuna watu walishatunenea mababu zetu kwamba ukoo huu kila mwaka tutakuwa tunatoa kafara ya mtu au kafara ya mbuzi, kafara ya ng'ombe. Ni mtu alitamka na ni utekelezaji unaendelea mpaka kesho. Ukitaka kukwama, usipotekeleza ujue utakwama, na ukitekeleza manake utatoka kwenye ile kukwama. Ni watu walitamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ule ulimi ulitamka, na sisi tukakubali kabisa tangu siku ya Jumanne tukasema ya kwamba ulimi ukikiri jambo hili unaweza, unaweza, na ukishasema huwezi na haiwezekani tena ukiweza. Na tulitoleana mifano mbalimbali tukizungumza ya kwamba uwezekani ukatuambia huna 100 alafu tukasikia unajenga, itatushangaza. Haiwezekani ukatuambia somo hili la physics unatuambia darasani huliwezi alafu kesho tusikie umepata 95. Lazima sisi walimu tutakuuliza hii 95 umeipataje na kati ulishasema physics huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nataka tusogee kidogo mbele kwamba ulimi unabariki na ulimi unalaani. Utofautishe kati ya hukumu na kulaani. Hizi ni sentensi mbili hazifanani. Usije ukafananisha ya jana ya kuhukumu. Hii unalaani. Ukiangalia kile kitabu cha Mhubiri 12, Mhubiri 10, kitabu cha Mhubiri 10, kitabu cha Mhubiri 10 pale ule mstari wa 12. Mhubiri 10 mstari wa 12 anasema hivi: maneno ya kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu itameza nafsi yake. Angalia mstari wa 13, una maneno machungu zaidi. Mwanzo wa maneno ya kinywa chake ni upuuzi, na mwisho wa usemi wake ni wazimu na wenye hatari. Angalia Zaburi ya 19 mstari ule wa 14. Zaburi ya 19 mstari wa 14. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekubali kwamba sisi tunaendeleza uumbaji, na tunaendeleza uumbaji kwa njia ya kuzungumza, tunaendeleza uumbaji kwa njia ya mawasiliano mbalimbali, na mmojawapo ya kiungo kinachoendeleza uumbaji ni ulimi, kwa sababu tunatamka vitu vinakuwa. Na kwa sababu tunatamka vitu vinakuwa, tunasema ulimi unabariki. Na ukichukua ule mstari wa 9 katika Yakobo mlango wa 3, anasema kwa huo ile kwa huo ulimi tunamuhimidi Mungu aliye hai. Na hapo ndipo tunapotaka tushikilie kwamba kwa huo ulimi watu tunamuhimidi Mungu aliye hai. Mmetoka kuimba hapa, tunamuhimidi Mungu aliye hai. Manake ni ule ulimi ulikuwa unatumika kumuhimidi Mungu aliye hai. Tunahubiri hapa, manake ni ulimi unatumika kuzungumza habari za Mungu aliye hai. Katika Biblia imetuweka vizuri zaidi. Na kama Biblia imetuweka vizuri kwamba kumbe ulimi, kwa sababu katika ule mstari wa 5 Yakobo ule mlango wa 3 anasema ni kiungo kidogo, lakini huyu nena majivuno makuu. Na majivuno makuu, na hata huo ulimi unaongea mambo makuu. Na kwa sababu tunaangalia laana na tunaangalia baraka mtu, na ndio maana hata makuhani wanasema Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Ni ulimi unatamka baraka. Na unakuta ni hao hao, au utakuta ni watu wengine wanasema mimi kuanzia leo nimekulaani, wewe sio mwanangu, nimekulaani, wewe sio rafiki yangu, nimekulaani. Na ile laana inakupata kulingana na sababu, kwa sababu Biblia imesema laana isiyo na sababu haimpati mtu, lakini kama ina sababu manake inampata mtu. Ni Biblia imeweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa ni mtu wa kubarikiwa, nikisema Bwana akubariki, atakubariki. Ikiwa sio mtu wa kubarikiwa, ile baraka itakupisha. Kwa hiyo tunapozungumza habari za ulimi, manake kumbe kuna majukumu makubwa. Na sasa tukichimba, kuna shida, kuna mahali, kuna watu walitulaani, kuna wazazi walitulaani, Kuna marafiki walitulaani, kuna ndugu walitulaani, kuna wazazi walitubariki. Unajua mwanangu, sasa mimi ninakutakia maisha mema kwenye ndoa yako, ninakutakia maisha mema kwenye kutafuta, ninakutakia maisha mema huko mjini unapokwenda. Zile ni baraka. Mzazi anakutamkia au ni ndugu, anakwambia mimi ninakutakia maisha mema huko ofisini, mimi ninakutakia maisha mema kwenye mtihani wako mwanangu, ninakutakia maisha mema, ninakutakia. Yani ni baraka mzazi anazungumza. Lakini kuna wakati mwingine mzazi huyo huyo aliyekupa baraka, au ni ndugu au ni bosi au ni nani, anaweza akasema nakulaani, na wakati mwingine akatumia sentensi moja ngumu zaidi akasema najuta kukufahamu. Ni ule ule ulimi. Anasema namshukuru Mungu kwa kunipa huyu mtu, nakushukuru Mungu kwa kunipa huyu mfanyakazi, nakushukuru Mungu kwa kunipa hii elimu. Kuna watu wengine wanasema najuta kwa nini nilisomea hii fakati, lakini mwanzoni alisema nakushukuru Mungu kwa kunifaulisha ya masomo. Lakini alipoenda huko mbele akasema najuta kwa nini nimesomea hivi, kwa nini nisingesomea hiki. Ni ulimi tunaozungumza nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanayotoka kwenye ulimi tulizungumza, na naomba nirudie tena. Maneno yanaua na maneno yanauisha. Kuna mstari niliwaambia nitawapa leo asubuhi, jana jioni niliwaambia. Maneno yanaua na maneno yanauisha. Mtu anaweza akakwambia neno ukaondoka hapo ukaenda kujinyonga. Ni neno tu anakwambia. Kuna mtu anaweza akakwambia neno ukatoka hapo ukaonekana kama ni tajiri, kumbe huna mia mfukoni. Ni neno tu unaambiwa. Unaweza ukaambiwa neno likakuchafua likakutoa kabisa kwenye mudi. Siku hizi mnasema yani amenitoa kwenye mudi. Ni neno amelikwambia tu. Amekukuta unacheka vizuri, akakutamkia lile neno ambalo limeumbwa na ulimi. Ile sentensi zimetoka, zimeunganishwa na ulimi zilivyotoka. Sasa angalia katika Zaburi ya 19:10 anasema maneno ya kinywa changu. Maneno, alafu Biblia bi yake inakuja na mawazo ya moyo. Kwa nini isingeanza mawazo ya moyo alafu ije maneno ya kinywa? Maneno ya kinywa changu yapate kibali. Maneno. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu kuumbaji, wanadamu waliopewa kubariki, wanadamu waliopewa kubariki, na ndio maana wanasema katika Mathayo 7:7 tunapoomba kwamba Mungu tunaomba hii ardhi ukaibariki, nikiilima ikanizalie. Mungu ukabariki ofisi nikiuza hapa wateja waje. Mungu ninaomba hapa ukabariki. Yani unaomba ule uwepo wa Bwana ili Baba yetu aliye mbinguni awepo na wewe. Na akiwepo na wewe huyu Baba aliye mbinguni, manake umetamkia baraka hapa. Na ndio maana hata kwenye nyumba na mwingine anasema hakuna mtu atakayeishi na huyu, ni laana ile. Hakuna mtu atakayeishi kwenye nyumba hii, nishasema mimi hakuna mtu atakayeishi. Mnakuta kuna nyumba kubwa, kuna mtu anayekaa ndani yake. Watu waliashaachilia laana hapo. Ni maneno alitoka kinywani. Biblia inatuweka wazi tunavyoambiwa matumizi ya ulimi, tusisahau tulikotoka, ule mstari wa 9 katika Yakobo 3. Na katika ule mstari umetuambia kwa kuwa tumezungumza umegawanyika katika vikundi viwili vikubwa. Anasema kwa huo tunamhimidi Bwana na kwa huo tunawalaani watu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Tumekubali kwamba sisi ni mfano na sura ya Mungu na ya kwamba sisi tunaendeleza uumbaji wa Mungu. Mungu alitamka vitu vikawa. Kwa hiyo kama Mungu alitamka katika Zaburi ya 8, Biblia inasema mimi nimewafanya nyinyi punde kuwa miungu, manake tumepewa uwezo. Na unaikuta katika Yohana 1:14, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kama tumefanyika wana wa Mungu, maana tumepewa ule uwezo wa kuumba. Tukitamka vitu vinakuwa, tukitamka vitu vinakuwa. Maanake sisi kama ni wana wa Mungu, Mungu akitamka kitu kinakuwa. Na kama wewe ni mwana wa Mungu, maanake ukitamka lile jambo lazima liwe, ili ufananie na kuwa mwana wa Mungu, ili ufananie. Wanategemea na katika kitabu cha Ufunuo 5 ule mstari wa 10, Biblia inasema akawafanya wafalme na makuhani, nao wanamiliki. Akawafanya wafalme, manake mfalme neno lake ni sheria, halihitaji bunge. Mfalme hahitaji bunge, akishaamua, akiamka asubuhi akisema fulani afe ni afe, hakuna kikao mahali. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu kutamka maneno yanapoumba, manake ulimi tunapotamka ndivyo inavyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali, sisi tumejitamkia nini? Unajua kuna haya mambo yako ya aina mbili. Tunaposema kujibariki, tunaposema kumuhimidi Bwana, kuna aina mbili. Na tunaposema katika kulaani kuna aina mbili. Kuna watu wamejilani wenyewe na kuna watu waliolaaniwa na wengine. Yaani unaweza ukajilani wewe mwenyewe ukasema kwanza najuta kwa nini nimezaliwa mwanamke au mwanaume. Yaani mwanake wewe umeshajilaani. Mimi najuta kwa nini nimezaliwa kwenye hili kabila. Lakini unaweza ukalaaniwa na watu wengine pia. Yaani unaweza wewe mwenyewe ukajilaani na unaweza ukalaaniwa na watu wengine. Vyote vinawezekana. Inategemea mkondo ulivyokaa. Na vyote ni ulimi unatumika huu. Kwa hiyo kuna watu wengine wamejilaani wenyewe na kuna watu wengine wamelaaniwa na wengine, kwa sababu tunaongelea habari za laana. Na kama tunaongelea habari za laana, Yesu Kristo katika Yakobo, katika Yohana anasema kwa maana amedhihirishwa kuzivunja kazi za shetani. Kama kuna laana ulitamkiwa, liko neno ambalo Yesu alitamka msalabani aliyesema imekwisha. Kama kuna kafara ilitolewa ya kwamba kwa kafara hii huyu mtu tumemfungia huku, iko kafara ya mwili wa Yesu iliyotolewa kwa ajili ya mbadala, kwa sababu tunakubali neno linafutwa na neno na laana inafutwa na baraka. Kwa hiyo manake kama kuna watu walitulani, liko neno la Yesu asubuhi ya leo aliyosema msalabani imekwisha. Kama walitoa sadaka na dhabihu, uko mwili wa Yesu uliotolewa. Kama walimwaga damu wakachora wakaandika, yuko Yesu ambaye alimwaga damu. Kama walitamka majina, liko jina la Yesu la kututengua, kwa sababu hao walizungumza wakatamkwa kwa vinywa vyao. Na ndio maana Yesu ameenda pointi kwa pointi kuweza kumwokoa Mungu mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ameenda sehemu kwa sehemu, na kwa sababu Mungu wetu ni wa utaratibu, anafuata utaratibu kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua Mungu ni wa utaratibu, hata mkiwa na nguvu za Mungu kwa kiasi gani, usipomkiri wewe mwenyewe Yesu kwa kinywa. Na ukitaka kujua, jana jioni niliwaambia hivi, na naomba nirudie tena, na naomba nirudie tena. Hata ukiwa na nguvu za Mungu kwa kiasi gani, ukianza kukemea mtu mwenye pepo, Mungu anajua taratibu na mapepo anajua taratibu. Ukitaka kuyatoa anasema sisi kweli tumeungua, tunataka kutoka, lakini tunaomba atupe irizi yetu, manake lile ni agano ambalo walikubaliana. Yaani hata atukupe sasa, sisi ndiyo tutatoka, tunaomba irizi yetu. Ni kweli tutatoka, tunaomba shanga zetu. Ni kweli tutatoka, tunaomba hiyo pete. Tukishapewa pete na sisi tutatoka. Uwezo ukakazana, tumesema hatuwapi pete mtatoka. Sema ulimwengu wa roho ni utaratibu na Mungu ni wa utaratibu. Na ndio maana akasema ombeni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alivyotufia msalabani, tungesema haina haja tena ya kuomba, lakini bado ametuambia ombeni. Na bado anazidi kutupa mwaliko. Ndugu zangu katika Kristo, jambo ambalo tunaling'ang'ania, Biblia Yesu Kristo anatuambia katika Mathayo mlango ule wa 7, barikini wala msilaani, waombeeni wanaowaudhi ninyi. Sasa tuangalie wale wanaotuudhi, huwa tunawabariki au tunawalani? Wale waliotuudhi sisi. Tujibiane tu kimoyomoyo. Mimi sitaki hata sauti yako nisikie. Wewe jibu tu kimoyomoyo. Hivi yule mtu aliyekuudhi wewe, huwa unambariki au unamlani? Yule mtu aliyekukasirisha, huwa wewe unambariki au unasema najuta kukutana na huyu mtu? Maana tumeambiwa mbariki wala msilaani. Ni agizo wakati Yesu anatupa. Mimi nawaambia wakati Yesu anabadilisha ile sentensi aliyosema mmesikia kwamba jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanaowalaani ninyi. Hili jambo haliwezekani kijuujuu, kimdomo mdomo, kama haujaingia huko ndani Yesu Kristo akakushika vizuri. Hawezi tu kimdomo mdomo tu, kwa sababu hata ukisema kimdomo mdomo tutaona tu kwa matendo kwamba mdomo unachoongea na matendo ni vitu vile vinapishana.
Na ndio maana tunazungumza na tunaelekezana. Kazi ya Mungu kukutoa muda wake kukuelekeza, kazi ya Mungu kukuamsha kuja kukuelekeza. Manake anataka akuambie kuna pahali wewe mwenyewe ulishajilani. Na ndio maana wanasema hivi, mbona mimi sitoboi? Hauwezi ukatoboa wakati ulishasema. Na ndio maana siku ya Jumanne asubuhi niliwaambia hivi, kuna mtu mwingine ukimwambia niambie tajiri, asema tajiri nitakuamie. Kwa hiyo hata utafute maisha vipi, huwezi ukatoboa kwa sababu ulishasema. Kwa hiyo ni kama unanikejeli. Kwa hiyo hata ukiaso vipi, Mungu anasema, hata Mungu akitaka kukupa, shetani anasema yeye mwenyewe alishasema utajiri hauwezi, sio yeye, labda akina fulani. Ni wewe mwenyewe ulishajitamkia. Wakutoboa maisha nitakuamie. Niambie mwana maombi. Bwana mimi sio mwana maombi, mimi ni muumini wa kawaida. Sasa unakuja kumlazimisha, mama tunakuomba kwenye kamati ya maombi. Mungu, shetani anasema jamani, huyu mtu alishasema ni muumini wa kawaida, sio mwana maombi. Yaani wewe mwenyewe ushajiblock. Kwa hiyo hata ukitaka kuomba haiwezekani kwa sababu ulishasema wewe ni muumini wa kawaida. Kwa hiyo kwa sentensi nyepesi wewe sio mwana maombi. Kwa hiyo ukishasema nataka kesho nianze maombi yangu ya mfungo wa hivi, unakwamia njiani, unakwamia njiani kwa sababu mwenyewe ushajiblock. Kama unabisha, jaribu kusema mimi siwezi kufunga, alafu jaribu kufunga uone. Ikifika tu saa 4 miayo ishafika kutosha, tumbo linakoroga. Kwa sababu gani? Ushajiwekea mimi kufunga siwezi. Lakini kuna watu wanafunga 7 kavu, wanafunga 3 kavu, wananuia moyoni. Walishajitamkia, kumbe kuna watu wanaweza, hata mimi naweza. Kuomba nusu saa tu, hata mimi naweza. Kwa nini hayaweza? Kwa hata mimi naweza. Ila akishasema mimi bwana siwezi. Kwa hiyo unakuta mtu mnamlazimishia kwamba tunakulazimishia kwamba wewe uwe unatuombea, lakini kiukweli ushasema wewe ni wa kawaida. Na tunachohangaika nacho ni ulimi kutoa baraka, na shetani huwa anatumia hizo chansi vizuri. Shetani anatumia hizo chansi vizuri kutumia ndimi zetu. Anatuzitumia vizuri, akipata tu nafasi anazitumia kwa sababu anajua sisi tumepewa uwezo wa kuumba. Na ndio maana hata Mungu akipata chance anatutumia vizuri ndimi zetu kwa sababu tumepewa uwezo wa kuumba. Mungu ana uwezo wa kuja akaongea tu mwenyewe, ukasikia tu sauti kama walivyolisikia wana Israeli katika mlima Sinai, ya kwamba nasikia tu radi kabla Mungu hajaongea vitu vya ajabu. Kinawezekana hata shetani anaweza akatoa tu sauti kama alivyokuwa anaongea na Yesu kule jangwani. Lakini anasema mimi ni Mungu wa protocol. Nataka nitumie mtu nitimilize uumbaji wangu. Na shetani anasema na mimi nataka nitumie mtu nitimize mapenzi yangu. Kwa hiyo wote ni gombania goli, wanamgombea mtu mmoja. Akipata chance kwa huyu mtu, ukisikia vitu mtu anaongea mpaka mwenyewe unashika tamaa. Nasema jamani, fulani anajua kuomba. Mungu kapata chance hapo, Roho Mtakatifu ya kuongea. Jamani, fulani ni anatukana, shetani kapata chance hapo ya kupitishia vya kwake. Kwa sababu hamna namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamna chance nyingine hapo. Sisi tunachohangaika ni Mungu, kwa sababu katika ule mstari wa 6 katika kitabu cha mstari wa 8 Biblia inasema hivi, hakuna awezaye kuufuga. Na kama hakuna awezaye kuufuga, kumbe tunakuja kukimbilia katika Luka 1:37, tunaunganisha na Yeremia 32:27. Tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa hiyo unaambia kwa kweli Mungu, huu ulimi kuufuga mimi nimekwama. Tunachokuomba kwa sababu ushasema ni wewe mwenye hakuna lisilowezekana kwako, basi ninakuomba unisaidie, unisaidie. Katika uongozi huwa mara nyingi nawaambia tena, tangu nimeanza hili somo, katika vitu vingi ambavyo viongozi huwa wanaambiwa, viongozi unasikia mengi. Siku hizi tunatumia sentensi nyepesi, tunasema weka maji mdomoni. Yaani usiwe mwepesi kuongea. Kwa sababu niliwaambia na nawaambia tena, hata shida ikitokea watu huwa wanasubiria kiongozi anasemaje. Niliwaambia jana, unawezekana hata ukashangaa sijui usharika, sijui kwaya hii imefanyaje, kwaya hii imefanyaje, waumini wamefanya hivi, alafu nakuuliza mchungaji, kwa shida hii wewe unasemaje? Wanataka wasikie kauli ya kwako, na ukitamka ile kauli unaona kila mahali ukienda unasema hata mchungaji amesema hivyo, hata mchungaji alishasema hii kwaya imeshindikana, hata mchungaji alishasema. Ukienda kwenye jumuiya, hata mchungaji alishasema. Wanaichukua ile, na ndio maana hata shida ikitokea katika nchi wanasikilizia rais akitamka ile neno, anasema hata mama kasema, hata mama kasema, hata mama kasema, hata kama ni jambo la kijinga limeongelewa, mama kasema, mama kasema.
Walikuwa ile kauli wanatoa, hata rais amesema, sijui kuna mwanafunzi ana mimba, hata rais amesema tuzae bwana. Kwani rais ndo ameturuhusu juzi tuanze kuzaliana? Walikuwa wanatafuta mahali pa kushika kama kiongozi kauli yake. Na kwa hiyo na ndio maana nakwambia hata kauli yake anasema hata mama yake mwenyewe amesema huyu mtoto ameshindikana, wewe utamwezaje? Mama yake kasema huyu mtoto amemshindwa, wewe jirani utamwezaje? Kwa hiyo maana watu wananukuu. Mchungaji wake mwenyewe amesema ni muumini ambaye hawezekaniki, nyie mnamchaguaje kuwa mzee wa kanisa? Watu wanatumia zile kauli. Kwa hiyo tunachozungumza maneno ya kinywa, na tulivyoipata katika Mhubiri 10, anasema maneno ya mwenye hekima yamejaa neema. Yaani manake kuna watu wakiwa wanaongea hutamani wasimalize kuongea. Hutamani huyo mtu kwanza aondoke. Yaani hutamani kama ni anahubiri hutamani aseme ame. Kama ni rafiki unaongea naye kwenye simu hutamani akate simu. Kama ni mtu ambaye uko naye karibu unaongea hutamani utoke kwenye nyumba yake. Manake anaongea vitu vyenye, kwa sababu kuna watu wengine dakika moja tu, hata kama ni simu, halo halo, niko hapa, niko hapa, kakata simu. Maanake unajua huyu nikiendeleza sentensi mbili nitagombana naye. Kwa hiyo sasa hivi njoo hapa, niko hapa, kakata simu. Ukifika pale na shida na huyo huyo akishatoka umemaliza. Yaani kwa sababu unajua huyu nikiendelea naye dakika 10 20 tutagombana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ujiulize nafsini mwako, wewe umejilani au wamekulani? Mmoja. Wewe umejibariki au wamekubariki? Yaani tukijiuliza kwenye nafsi zetu. Unajua wakati mwingine tunalaumu, sijui rais kafanyaje. Kumbe wewe mwenyewe ulishasema. Karibu, bwanangu nimeona bwana una bonge la mjengo. Mie siku nitakayojenga labda nitakuwa nimekufa. Sasa unategemea hela zitatokea wapi wewe ujenge na kati ushajiblock, siku ukijenga umekufa. Kwa hiyo na Mungu anasema huyu mtu bado nataka nimtumie kwa miaka 10 20. Sasa akipata nyumba leo, ahadi yake aliyojiwekea nikijenga na kufa. Kwa hiyo mimi sitampa nyumba, ataishia kupanga. Mungu anajua kufuata protocol, hujapata kuona. Sisi tunavurunda vurunda, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wauliza tena, mmejilaani au mmelaaniwa? Na je, mmejibariki au mmebarikiwa? Kwa sababu wana Israeli ukikutana wanaambia yule nani, wanaambia amlaanie wana Israeli. Kwanza wana Israeli wamebarikiwa, na yule nabii alipokuja akawabariki. Kwa manake baraka zikawa dabu. Kwanza wao kama wao wamebarikiwa. Na Biblia inatuambia Yesu anapokuja anasema amekuja aliyebariki ajaye kwa jina la Bwana. Na sisi wote tunaenda kwa jina la Bwana. Jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama na sisi tunatembea kwa jina la Yesu Kristo, ni automatic tumebarikiwa, kwa sababu amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hiyo na sisi tunatembea na jina la Bwana. Kwa hiyo kwa maana sentensi nyepesi tumebarikiwa. Na swali langu, ndivyo tulivyo? Bwana Yesu asifiwe. Matumizi. Matumizi. Kuna watu wengine maisha yetu ni machungu, hatuoni kama tunasogea. Bahati Bukuku anasema kila nikipita hili mara naona lile. Maisha yetu yalishakwama. Kuna watu wametukwamisha, kuna mazingira yametukwamisha. Tulijizungumza sisi wenyewe kwamba sisi Bwana, mimi labda hivi, tulishajizungumza, na sasa hivi yamekuwa machungu. Yamekuwa machungu kwa sababu kuna watu walishatulani. Tuone kama atakuja kukaa kwenye ofisi yote. Kwa hiyo akiingia kwenye ofisi akikaa wiki mbili kafukuzwa. Akifungua duka ile akikaa siku tatu kafilisika. Akienda huku kafukuzwa. Akienda huku kwa mwenzi kafukuzwa. Akienda kwa ndugu yake kafukuzwa. Watu walishawalani siku nyingi. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu.
Nataka
Nawe mimi nataka kusema nawe, nawe, nataka
kusema nawe,
nawe, nawe. Mimi tumuombe Mungu aliye hai, kila mtu kwa sehemu yake, kumwomba Mungu akurehemu pale ambako ulijilaani, kumwomba Mungu akupe uwezo wa kujibarikia kwa kila hatua, kuwabarikia wengine. Tumwombe Mungu kama kuna pahali tumekwama kwa sababu tumejilaani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunayo sababu ya kusema asante mbele ya kiti chako cha rehema, kwa sababu wewe ni baba yetu na ufalme wako umekuja hapa kanisa kuu ili kuweza kutuhudumia. Ufalme wako kama uko mbinguni nao uko hapa, e Bwana. Wewe ni baba yetu usiochoshwa na sisi, e Bwana. Hujawahi kutuchoka Mungu, e Mungu uliye hai. Nasi e Mungu wa mbinguni, watoto wako wa lango hili tumekusanyika e Bwana kwa ajili ya kuomba toba na rehema. E Mungu, tumekukosea e Baba wa rehema, tumekosa, na ndio maana hata mawazo na maneno ya vinywa vyetu hayapati kibali, hayapati kibali mbele zako. Tunaomba vingi lakini hatupewi hata kimoja. Tunazungumza mengi lakini hakuna hata moja linaonekana lina hekima, hakuna hata moja linaonekana lina baraka, hakuna hata moja linaonekana linafaa kwenye maisha yetu. Na ndio maana tumesema tunataka tuseme nawe e Bwana, kwa sababu umetuambia katika Isaya 1:16, njooni tusemezane asema Bwana. Nasi tuko kukuomba e Bwana Mungu uliyetuwekea ulimi kwa ajili ya uumbaji, kuendeleza uumbaji e Bwana, umeweka nguvu ya ajabu katika vinywa, umeweka nguvu ya ajabu e Bwana katika ulimi. Mungu wa rehema, pamoja ni kiungo kidogo, umekiwekea uwezo wa ajabu, uwezo wa kuumba mambo, uwezo wa kutamka mambo yanakuwa, uwezo wa kutamka mambo yanakuwa, uwezo wa kuondoa giza. Kama baba yetu Yeshua alisema jua lisimame na likasimama. Kumbe uumbaji bado unaendelea. Nasi Bwana tunakuomba Mungu wa rehema, pale tulipojilaani, tulipojidogoza, tukajilaani, tukajiona sisi sio wa thamani, kumbe wewe Mungu unatuona sisi ni wa thamani, wewe Mungu unatuona sisi ni bora, na ndio maana ukaamua kumwaga damu yako, na ndio maana ukaamua kutenga muda wako ili Bwana uweze kutusikiliza. Ni jambo la kustajabisha. Paulo anasema ni ajabu kuanguka mkononi mwa Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, na baba yetu Daudi anasema ni aheri kuanguka mkononi mwa Bwana, kwa sababu Bwana anayo rehema, Bwana anayo rehema. Na ndio maana tumekuja kwako Bwana. Tulijilani kwa kutokujua, shida zilivyokuja tukaamua tujilaani, matatizo yalipokuja tukaamua tujilaani, zilituzidia shida e Bwana. Tuliangalia shida kuliko kukuangalia wewe Bwana, na ndio maana tukajiona ni wajinga kama baba zetu walivyoangalia manefili wakajiita wao ni panzi. Hata sisi ewe Bwana, kuna mahali tumeona matatizo tukasema bora kufa kuliko kuishi. Kuna mahali tumeona matatizo tukajuta kuzaliwa na wazazi waliotuzaa, tukalaani tukasema ni aheri tungezaliwa na wazazi fulani, ni aheri ningekuwa ni mtu wa umri fulani. Tukajilaani e Bwana, badala ya kujibariki, badala ya kujibariki. Wewe umesema katika neno lako tujibariki wala tusilaani, tujibariki wala tusilaani. Roho Mtakatifu, tupe uwezo wa kujibarikia nafsi zetu. Roho Mtakatifu, tupe uwezo katika ndimi zetu kubarikia roho zetu. Roho Mtakatifu, tupe uwezo wa kubarikia e Bwana katika miili yetu. Roho Mtakatifu, tupe uwezo wa kubarikia vipato vyetu. E Mungu wa rehema, tusije tukavitukana vipato vyetu tukasema ni vipato gani tunazugazuga, tunasubiria muda wa kufa. E Bwana, haujatuumba kwa namna hiyo. Umetupa uwezo wa kuumba kwa kunena, umetupa uwezo wa kuumba kwa kutenda, umetupa uwezo wa kuumba kwa kunena. E Roho wa Bwana, tupe akili namna ya kutumia ndimi zetu, tupe utulivu Bwana, tupe utulivu Bwana, tupe utulivu Bwana, tupe utulivu Bwana, utufundishe Mungu aliye hai, ili watu tukifungua vinywa vyetu tukizungumza namna hii wanasema huyu mtu ana hekima. Tukizungumza namna hii wanasema kamwiteni fulani kwa jambo hili, akija fulani atashauri jambo, atashauri jambo, kwa sababu Baba umetushika vinywa vyetu, na tukizungumza watu wanapenda kutusikia, kama ulivyoshika kinywa cha Yusufu, Farao akapenda kumsikia, Farao akapenda kumsikia. Sio Farao tu, nchi nzima ya Misri ikapenda kumsikia, ikapenda kumsikia. Ndipo alipowaambia walime wakalima, alipowaambia waweke ghalani wakaweka, kwa sababu kuna kitu cha pekee uliweka kwenye kinywa chake, kuna kitu cha pekee uliweka kwenye kinywa chake. E Mungu, kwa jina la Yesu, na sisi pia ukaweke kitu cha pekee tunapokuabudu, watu waseme huyu mtu asikate uwimbo, huyu kijana asikate uwimbo. Tunapokuomba huyu waseme huyu mtu asikate ya maombi. Tunaposhauri waseme huyu mtu anafaa, hata kwa ugomvi wa fulani tukimpeleka atashauri, hata katika shida fulani tukimpeleka ataongea kitu. Baba, kwa jina la Yesu, kazi yetu ni kubariki. Wako kweli waliotukwaza, wako kweli waliotuudhi, lakini Mungu tunaomba utupe uwezo wa namna ya kuwabarikia bila kuwalaani, kwa sababu hata sisi yako mengi tunaokuuzi wewe Mungu, yako mengi yanakukwaza wewe Mungu, lakini bado unatubariki, bado unatulinda, bado unatuachamia. Ni neema iliyoje Bwana. Nasi katika Mhubiri 10:12 inasema maneno ya mwenye hekima yamejaa neema. E Bwana, watoto wako tulio hapa tuwe wenye hekima, tuyajae neema. Wakituona barabarani waseme usimuongeleshe fulani, maana akianza kuongea naongea upuuzi. E Mungu wa rehema, wakituona waseme muongeleshe fulani, akiongea anaongea vitu vya ustaarabu, anaongea vitu vya hekima. Baba, kwa jina la Yesu tusikie, kwa jina la Yesu tusikie, kwa jina la Yesu tusikie, kwa jina la Yesu tusikie. E Bwana, Isaya aliletewa katika mlango wa 6, lilikuja kaa la moto likasafisha mdomo wake. Hapa iko damu ya Yesu yenye nguvu kuliko kaa la moto lililomsafisha nabii Isaya. Safisha vinywa vyetu, safisha vinywa vyetu, safisha vinywa vyetu kwa damu yako tuweze kubariki. Ondoa kila chembe ya laana, ondoa kila chembe ya laana, ondoa kila chembe ya laana walioturithisha, tulioirithi kwenye ukoo, tulioirithi kwenye nchi, tulioirithi kwenye mazingira. Kila chembe ya laana tunapasua anga la anga, mbingu ya kwanza hadi ya saba, ukasikie Bwana. Ndio maana tukasema tunataka kusema nawe, ndio maana tukasema tunataka kusema nawe asubuhi ya leo, tunataka kusema nawe ya kwamba Bwana uondoe kila chembe ya kuwalaani wafanyakazi wetu, kuondoa kila chembe ya kuwalaani watoto wetu, wa kusema mimi sijapata watoto, fulani ndo aliyepata watoto. Hiyo laana ikatoke kwenye vinywa vyetu, kusema fulani ndo aliyepata mke, fulani ndo aliyepata mume, mimi sikupata mke wala mume, niliye naye ni kama kizugio. Hiyo laana ikatutoke Bwana. Fulani ndo aliyopangiwa usharika mzuri, ila mimi sikupangiwa usharika mzuri. Hiyo laana ikatutoke. Fulani ndo anayekaa kwenye nyumba nzuri, mimi sikae kwenye nyumba nzuri. Hiyo laana ikatutoke. Fulani ndo anayefanya kazi nzuri, mimi nayefanya kazi hii sio kazi nzuri. Hiyo laana kwa jina la Yesu ikatuachie kwenye vinywa vyetu. Fulani ndio anayeuza vizuri, mimi sina cha kuuza. Hiyo laana, hata kama ni mgahawa, hata kama ni mantilie, e Bwana, tuitamkie baraka, tunaitamkia baraka. Hata kama tunafanya kazi ya kuuza bamia, tunatamka baraka. Hata kama tunafanya kazi gesti, nyumba ya wageni, tunatamka baraka, tunatamka baraka. Hata kama tunafanya kazi ya kufagia barabarani, tunatamka baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu uliye hai, tupe kutamka baraka asubuhi. Tukiwa ofisini tutamke baraka, tukiwa kwenye maombi tutamke baraka, tukiwa kwenye vikoba tutamke baraka, tukiwa kwenye jumuiya tutamke baraka, tukiwa kwenye kampeni tutamke baraka, tukiwa kwenye maombi Na maombezi tutamke baraka. Tukiwa na watu wa jinsia yetu tutamke baraka. Tukiwa na watu wa jinsia tofauti tutamke baraka. Tukiwa na watu wa level moja ya elimu tutamke baraka. Tukiwa na mtu tofauti na elimu tutamke baraka. Watu wa kabila letu tuwatamkie baraka. Watu wasio wa kabila letu tutamke baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, pokea dhabihu ya maombi yetu, pokea dhabihu ya sisi kuwepo hapa, pokea dhabihu ya sadaka zetu. Pokea Bwana, pokea Bwana, pokea Bwana, pokea Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vinywa vyetu vijazwe sifa zako na heshima yako mchana kutwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Nimemuona Bwana.